Karibu Bongo in Motion, channel ya kijanja ambayo inakupa updates mbalimbali. Leo Bongo in Motion imekuletea update moja nzuri ambayo inahusiana na maana na asili ya neno Sumbawanga. Kwa kuwa ukweli hauna spare, ukiharibiwa ni uongo. Sumbawanga ni mji ambao unapatikana kusini mwa Tanzania, ambapo watu wa jamii ya Wafipa ndio wakazi wa asili wa mji huo. Mji wa Sumbawanga umezungukwa na vijiji mbalimbali kama vile Nzi, Kanondo, Tendo, Senga, Kankwale, Isesa, Ulinji, Mawenzuzi pamoja na vijiji vingine vingi. Maana ya neno Sumbawanga isiyofahamika kwa jamii imekuwa ikiwapa shida sana vijana watokeao Sumbawanga, wawapo mashuleni, vyuoni, mikoani na katika shughuli mbalimbali za kijamii, hasa pale wanapochangamana na jamii nyingine huwa wanapata shida, maana hudhaniwa kuwa wao ni wachawi. Na moja kati ya vitu ambavyo vijana wengi wa Sumbawanga hawapendi ni pale inapofikia wakati wa kujitambulisha. Wengi huanza kusema uongo na kudai kwamba wao wametokea Mbeya, hasa maeneo ya Mbozi. Wengine husema wametokea Tunduma na wengine huweza kusema ili mradi asifahamike kwamba ametokea Sumbawanga. Kosa si lao, ila ni dhana iliyojengeka katika vichwa vya wanajamii kwamba Sumbawanga wanatokea watu wachawi. Watu wangejua maana ya neno Sumbawanga wasingekuwa na dhana hiyo, na Sumbawanga ingekuwa kati ya miji ambayo ni misafi. Sasa nini maana ya neno Sumbawanga? Chanzo chake ni kipi? Na kwa nini ilikuja dhana ya kwamba Sumbawanga wanakaa wachawi? Moja kati ya watawala wa mji wa Sumbawanga, kipindi hicho Sumbawanga haitwi Sumbawanga, ilikuwa inafahamika kwa jina la Isachi. Alikuwepo Mwenengalu ambaye alikuwa mwanamama mtawala wa jamii ya Kifipa. Alikuwa akifanya biashara na watu wa makabila mbalimbali, na ilifikia wakati watu wa makabila hayo hayo walikuwa wanajaribu kumuibia mali zake kwa njia za kishirikina. Alivyoamua kujilinda, aliweza kutoa amri kwamba mtu yeyote ambaye alikuwa anaingia katika kijiji cha Isachi ilikuwa inampasa aweze kutupa uchawi ndio aweze kuingia katika makazi ya Mwenengalu. Kwa kuwa walipewa amri ya kwamba kabla hawajavuka mto waweze kutupa uchawi wao katika mto Ruiche, na wale wote waliokaidi amri hiyo basi waliweza kupata madhara makubwa, wengine kupoteza maisha. Hapo ndipo palipokuwa chimbuko la dhana ya kwamba Sumbawanga kuna wachawi. Waliosema Sumbawanga kuna wachawi ni jamii ya makabila mengine ambayo ilikuwa ikienda kufanya biashara na Mwenengalu. Baada ya kuona kwamba wameshindwa kumwibia Mwenengalu kwa imani za kishirikina, basi ndio waliweza kusema kwamba Sumbawanga kuna uchawi. Kumbuka wao ndio walikuwa wanaenda na imani za kishirikina, kwa hiyo ni kama walijibiwa. Kikawaida sasa ilitakiwa Sumbawanga hadi sasa hivi iwe ni mji msafi usio na uchawi, maana hakukuwa wachawi, bali Mwenengalu alikuwa akijilinda dhidi ya adui zake ambao walikuwa wanaenda kumwibia mali zake. Maana mtu yeyote aliyekuwa akiishi karibu na Mwenengalu hakuwa mchawi, na aliyethubutu kuingia katika milki ya Mwenengalu na uchawi wake basi alipoteza maisha. Ikumbukwe kwamba Mwenengalu alikuwa mwanamama mtawala wa jamii ya Kifipa ambaye yeye ndio muasisi na mwanzilishi wa neno Sumbawanga. Hivyo Sumbawanga kwa ujumla ni mji ambao hauna uchawi, Na uchawi kama upo, upo kama uliopo katika maeneo mengine. Sumbawanga manake tupa uchawi, usije kwetu bila kutupa uchawi, usije nao maana utadhulika. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uendelee kupata updates nyingine ambazo zinakuja. Historia ya Sumbawanga itaendelea, utawajua viongozi waliokuwepo. Katika picha huyo ndio Mwene Ngalu, alikuwa mwanamama.